Familia moja mjini Kitale inalilia haki baada ya mwili wa mwana wao aliyeaga dunia ghafla nchini Qatar kuzuiliwa nchini humo kwa miezi miwili sasa. Na kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, familia hiyo inasema kuwa licha ya kubisha ofisi husika za serikali, juhudi zao zimegonga mwamba.
Kwa zaidi ya majuma 6 sasa, hii ndio imekuwa ada yao. Maombolezi katika kijiji cha Mabonde, eneo bunge la Kiminini, viungani mwa mji wa Kitale. Andrew Wasike aliondoka nchini Kenya kuelekea nchini Qatar kwa ajira, lakini asiwe hai tena chini ya saa 9. Hii ni baada ya kuongea na familia yake kwenye simu ili kuwajulia hali.
Akasema ni sawa. Hiyo ilikuwa ni saa 4:03. Akaniambia kesho niko off, nimetoka kununua nyama yangu ya mbuzi, nishapika, nimekula. Kidogo kidogo nimepigiwa simu naambiwa Andrew amekufa na shapelekwa mochari.
Familia inasema walishangazwa na kifo cha mwana wao.
Na kijana wangu hajakuwa mgonjwa, mzima, hajaniambia hata kulalamika. Yeye anasemanga tu mama niko mzima. Nashukuru Mungu tunachapa kazi.
Wanasemanga tu analeta mwili, tukamwambia basi tumekubali kama alikufa tuletee tu huo mwili si tuuzike, maanake sasa tutafanya nini?
Licha ya kufanya hima kuhakikisha mwili wa mpendwa wao unarejeshwa nchini kwa mazishi, tofauti kati ya mwajiri wake na ubalozi kuhusu malipo ya mwisho ya Wasike zimeathiri na kuchelewesha safari ya kurejesha mwili wake nyumbani.
Mama alienda Nairobi akasaini kila kitu, wakatuambia tuongojee mwili before January. Imefika January, tumemaliza January, tumeingia February, bado mwili tunaambiwa kuna mwanamke amekataa kusaini.
Ninazungushwa tu, mtoto wangu ataozea huko ama watazika huko. Mimi nataka nijue, nisaidie, wanisaidie tu.
Tunaomba rais wetu mahali alipo, gavana wetu mahali alipo, Natembeya, tuko Trans Nzoia, tunaomba mtusaidie mwili ya Dennis ikuje.
Wanapoendelea na maombolezi, ni matumaini yao kuwa wataupokea mwili wa mpendwa wao kutoka makafani ya Hamad nchini Qatar ili kuupumzisha. Ni familia ambayo inalilia serikali kuhakikisha kwamba inawasaidia kuleta mpendwa wao kufanyia mazishi ya heshima katika eneo hili, kwani hadi kufikia sasa ni miezi miwili hawajapokea mwili huo. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.